Mkutano huu ni kwa ajili yenu. Naongea hii kwa niaba ya Watanzania kwa sababu SOS wako hapa. Hawa wamewekeza nguvu zao, wamewekeza mioyo yao, wamewekeza pesa zao kwa ajili ya Tanzania.
Kwa hiyo na mimi nitakuwepo na nikuhakikishie kwamba hapa itakuwa sio mchezo. Yaani hata kama una makeup hutajua ulipaka makeup ama hujapaka. Kwa hiyo yani mjipange kwa ajili ya kumtukuza Mungu. Itakuwa sio mchezo mahali hapa. Tunaanza kuanzia saa 9. Kwa hiyo ni kuahidi tu kwamba vitu vitakuwa vizuri. Rose Muhando yupo, atakuwepo. Boaz Danken atakuwepo. Kwa hiyo nikuhakikishie kwamba mambo yatakuwa mazuri kabisa.
May God bless Tanzania as a nation.
Mungu aibariki Tanzania kama taifa,
And may the leaders come into power that stands for justice,
na Mungu ainue na kuwaleta viongozi kwenye mamlaka na madaraka watakaosimamia haki, watakaosimama kutenda kweli,
that stands for the truth, so that this nation will have peace and prosperity.
ili ya kwamba taifa hili liwe na amani na mafanikio.
It's always our task as gospel preachers to come against superstition and witchcraft.
30. Na sisi kama wahubiri wa Injili ni wajibu wetu mara zote kusimama kinyume na ushirikina na uchawi.
When a witch doctor is saying, if I can get the genitals or the hair of an albino, I can do this and that for you, we will expose that lie.
Unajua kama mganga ama mshirikina anaposema nikipata viungo vya albino vitanifanya kuwa tajiri, sisi kazi yetu ni kusimama kinyume na hayo.
And personally, I want to say it is a shame how the witch doctors have been going after the albino community in Tanzania.
Lakini naomba niseme ni aibu na ni fedhea kwa waganga wa kienyeji na washirikina ambao wanadhani ya kwamba viungo vya mwanadamu hasa huyo mwenye ualbino vinaweza vikaleta utajiri au kufanikiwa.
And